Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Unaona hapo Young Africans wakiweka pesa tena kwa ajili ya kumnunua kabisa.
So far kwa sababu tayari kuna makubaliano ya mkataba wa miaka miwili kwa Young Africans na Singida kwamba inategemea makubaliano wao yalikuwa ya namna gani. Je, mchezaji akihitajika kuweza kupata ofa nyingine, je, Young Africans ndio watakuwa wa kwanza kujulishwa na Singida, bwana, tumepata ofa ya mchezaji wetu, kwa sababu hivi sasa si mchezaji wa Singida Fountain Gate pekee, ni mchezaji wa Singida Fountain Gate na Young Africans, na ndio maana hata kwenye majina ya CAF Kibabage limepelekwa akiwa kama Young Africans, sio Singida Fountain Gate. Kwa hiyo ni mchezaji wa timu mbili hivi sasa kwenye mikataba. Kwa hata Singida na imani ofa akizipata lazima washare na Young Africans ili waangalie ni namna gani watakavyokwenda kusolve hii changamoto. Na imani lengo la Singida kumpeleka Kibabage Young Africans kupata game time, lakini pia kutengeneza pesa, kwa sababu ukitazama umri wa miaka 23 kwa mchezaji bado ni kijana kweli kweli, Babu Ali, wanahitaji kuweza kutengeneza pesa financial. Kwa hiyo wanaamini kabisa Singida kumpeleka Young Africans lengo lao ni kuweza kuonekana kwa kiasi kikubwa ili waweze kutengeneza pesa kubwa zaidi. Kwa hiyo kama dili limekuja ndani ya Singida Fountain Gate, basi uongozi wa Singida utakwenda kukutana na uongozi wa Young Africans kuona watakwenda kulimaliza vipi, ama Yanga waweze kuruhusu Kibabage aweze kuondoka, ama Young Africans basi waweze kutoa fedha kuweza kumlipa Kibabage kuweza kusajiliwa moja kwa moja. Na kitu ambacho kwangu mimi bado natamani kuweza kujua kiundani wa sakata hili namna gani ambavyo Young Africans kama watakwenda kumwachia Kibabage kuweza kuondoka, kwa sababu ukitazama kwa dirisha dogo Kibabage ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya Young Africans, Babu Ali, na ni mchezaji ambaye inashangaza kwa namna gani ambavyo Young Africans wanakubali kuweza kumchukua kwa mkopo wakati ni mchezaji ambaye bado ana kiwango bora zaidi. Ameshakwisha kucheza mpaka nje ya Tanzania. Alishacheza Difaa El Jadida ambayo alipita Simon Happygod Msuva nchini Morocco. Kwa hiyo unatazama kabisa kwamba ni mchezaji mdogo ambaye ni potential kwa timu, ni potential kwa taifa la Tanzania, na imani Young Africans hii ni wake up call kwa uongozi kuona namna gani ambavyo watakwenda kumalizana na Singida Fountain Gate. Kama ikiwezekana basi waweze kumnunua moja kwa moja, au la sivyo huenda ni mind game ya Singida Fountain Gate kuweza kuitumia kuona mchezaji ana ofa ili kuwashawishi sasa uongozi wa mke kuweza kukaa mezani na Singida kuona wanamalizana vipi, kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko kwenye best performance hivi sasa.
Sawa sawa, tuangalie sasa Nickson Kibabage na klabu ambayo anahusishwa kwenda. Klabu ya Simba imeonyesha nia ya kumtaka Nickson Kibabage. Simba nafasi ambayo anaenda kucheza Nickson Kibabage, kama atacheza beki wa full back wa kulia anacheza Mohamed Hussein Zimbwe.
Wa kushoto Babu Ali.
Wa kushoto yes, anacheza Mohamed Hussein Zimbwe. Unaiona nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba, Simba ambayo inahitaji mabadiliko hivi sasa chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha,
Yes, moja kwa moja Babu Ali. Kibabage ana roho ya paka, ni ngumu sana kuweza kukata tamaa, kwa sababu hata kwa upande wa Young Africans wadau wa soka alikuwa anajiuliza hivyo atakwenda kupambana vipi na Joyce Lomalisa, lakini umeona akipatiwa nafasi na mwalimu Miguel Gamondi anauwasha moto kweli kweli. Na imani hata kwa mwalimu Abdelhak Benchikha kwa hivi sasa naweza kusema kwa beki wa kushoto kwenye miaka hivi karibuni kijana, naweza kusema kwamba Kibabage the best kuliko wengine wote nchini Tanzania kwa vijana, kwa sababu ukitazama Mohamed Hussein tayari umri unazidi kuweza kumtupa mkono na ameshacheza muda mrefu, na ndio maana umeona hata mpaka kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars wadau wanalalamika kwa nini kila wakati anacheza yeye, hakuna backup yake.
na ameshacheza muda mrefu.
Lakini ukitazama kwenye kikosi cha Simba Sports Club hivi sasa tumeona mara kadhaa akiwa anacheza Israel Patrick Mwenda, lakini tunaona mara kadhaa akiwa anacheza Duchu katika eneo la fullback ya kushoto ama ya kulia. Lakini bado Simba inahitaji zaidi backup ya fullback ya kushoto. Mohamed Hussein ameonekana kwamba akitumika katika mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo naye ni binadamu pia anaweza kuchoka. Na ukitazama Mohamed Hussein hakupita timu nyingi sana hapa Tanzania. Tumeona alitoka Kagera Sugar ndio akahamia Simba Sports Club. Kwa kabisa kwa muda mrefu sana, takribani zaidi ya misimu 10 ndani ya Simba Sports Club.
Ambapo amecheza kwa muda mrefu sana.
Kwa ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi zaidi.
Ndio yeye asemaga ya mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi za CAF pia ndani ya Simba.
Kabisa kabisa, si CAF peke yake Babu Ali, hata kwenye ligi kuu ya NBC ni mchezaji ambaye kwenye msimu takribani almost asilimia ya mechi 90 anakwenda kuzicheza yeye. Kwanza si mara kwa mara kumkuta na majeraha, ni mchezaji ambaye amebarikiwa, yani ana bahati hiyo, inaweza kuvuka msimu mzima asipate majeraha. Lakini pia ni mchezaji ambaye si mara kwa mara anaweza kupata suspension ya kadi nyekundu, aidha kadi tatu za njano. Ni mchezaji ambaye mwenye nidhamu kweli kweli, na ndio maana anajaribu kuweza kukaa kwenye performance yake ile ile, anajaribu kuweza kujilinda kwa kiasi kikubwa zaidi.
Kiufupi ni icon ya Simba.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo ukitazama Kibabage akitua ndani ya Simba Sports Club, kama dili litakwenda kufanikiwa, basi watakwenda kutengeneza kikosi kipana zaidi, hususan katika eneo la ulinzi zaidi. Mwalimu Abdelhak Benchikha atakuwa na wakati mkubwa zaidi, lakini atakuwa na wakati wa kuweza kuumiza kichwa zaidi, nani aanze, nani aweze kusubiri benchi, kwa sababu ukitazama Kibabage namna ambavyo anacheza moja kwa moja ni kama ambavyo anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Tumeona wote wana speed, wana kasi, wote mara nyingi zaidi Zimbwe Junior anaweza kukupa vitu viwili kwa wakati mmoja. Ni mchezaji ambaye anaweza kupiga cross na zikafika, ni mchezaji ambaye anaweza kumaliza upana wa uwanja na kuweza kupiga V-pass au square pass, penetration pass na washambuliaji wakaenda kufunga. Kwa hiyo Kibabage atakwenda kukutana na challenge nyingi zaidi kwenye kikosi cha Simba tofauti na alivyokuwa Young Africans. Cha kwanza, Young Africans tayari ameshakwisha kutengeneza uaminifu kwa kocha Miguel Gamondi ya kuweza kupata namba. Kwa akienda Simba Sports Club, challenge ambayo atakwenda kukutana nayo, cha kwanza kuweza kumwaminisha Abdelhak Benchikha aweze kumpatia nafasi ya kucheza au game time ndani ya kikosi cha Simba.
Ni makocha wawili tofauti hao.
Tumeona kabisa ni makocha wawili tofauti. Tumeona Simba kuna wachezaji wanastruggle kweli kweli kuweza kupata namba, hususan kina Duchu bado hawapati nafasi, walisajiliwa dirisha dogo kwa mbwembwe kabisa, lakini bado changamoto wao kuweza kumtoa Kapombe ama kumtoa Mohamed Hussein.
Yaani na maana viwango havijashabihiana, yaani wamewachwa mbali sana na ambao wamewakuta.
Kabisa kabisa kabisa. Lakini mbali na viwango pia ni namna ambavyo wachezaji wetu wazawa, ni namna ambavyo ni ngumu zaidi kuweza kuingia kwenye mfumo wa mwalimu moja kwa moja. Nao pia hiyo ni changamoto. Kwa hiyo inahitajika Kibabage kama atafanikiwa kwenda Simba aweze kumasta mfumo wa Abdelhak Benchikha moja kwa moja, ndio itakuwa njia rahisi ya yeye kuweza kupata game time na kuweza kuonesha ubora aliokuwa nao na kuweza kumweka bench Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini pia mbali na yeye kucheza kama fullback ya kushoto, ni mzuri zaidi Kibabage akicheza kama left wingers, yani winga kutoka pembeni. Tumeona kwenye michezo ya hivi karibuni mara kadhaa akitumika Essomba Onana, akitumika Jose Luismiquissone, lakini bado impact yao sio 90%, yaani wanafikia kwenye 50% hususan katika mechi za hivi karibuni. Kwa bado anahitajika ni mchezaji ambaye mwenye kasi, mwenye ubunifu, hususan kwenye kupiga vipas. Kama Kibabage atakwenda Simba Sports Club na akaenda kwenye performance ya hivi sasa ambayo yuko nayo Young Africans na mfumo wa kuweza kupiga pass vipas kwa washambuliaji, Clatous Chota Chama atakwenda kufunga mabao mengi zaidi, kwa sababu ni mzuri zaidi Chama kuweza kukaa kwenye shimo la namba 10 na kuweza kulitazama goli. Tazama hata goli ambalo amefunga Chama katika mchezo wa jana dhidi ya Mashujaa.
Yeah.
Goli la kwanza namna ambavyo ameweka mpira wavuni, goli la pili namna ambavyo ameweka mpira wavuni. Yote ni system ambayo Kibabage anaiweza zaidi kuweza kupiga vipas na Chama kuweza kufunga. Kwa so far bado naiona nafasi ya Kibabage ndani ya Simba Sports.
Sawa sawa, tukiangalia pia upande wa uzoefu, Simba mara kadhaa anacheza michuano ya kimataifa, Young Africans anacheza michuano ya kimataifa. Kwa Nickson Kibabage ukiondoa nje ya klabu ambazo amecheza za nje, hapa ndani amecheza Young Africans, amepata mechi za kimataifa. Labda mechi ambazo amezipata ndani ya Dar es Salaam Young Africans zinaweza zikamfanya kujiamini ambapo anapoingia ndani ya kikosi cha Simba, kikosi ambacho tunakiona nacho kinashiriki michuano ya kimataifa ya CAF Champions League. Mbali na hapo pia Simba imebarikiwa bwana kucheza mashindano mbalimbali. Tumeona hata msimu huu ambao msimu huu tunasema ni msimu uliopita au ni msimu huu African Football League wamecheza Simba ndio wamefanya uzinduzi hiyo.
Yes.
Lakini pia klasi ambayo pia Simba amejiwekea, na tukiangalia mbinu za walimu Abdelhak Benchikha ni tofauti na mwalimu Miguel Gamondi. Nitaka niligusie hapo mwanzo. Gamondi inawezekana na mifumo yake anapenda kucheza zaidi na fullback zinakuwa kama winga zinapanda, na zaidi tunaona Kibabage akiwa anashambulia zaidi, tofauti na Lomalisa ambaye pia tunaona akitumia nguvu nyingi pia kwenye kukaba.
Kabisa.
Lakini Nickson Kibabage kuna muda unaweza kusema kama anawaachia majukumu mabeki wa kati hivi, then ana kwa mara nyingi anasimama kuanzia mstari wa kati kwenda mbele, anakuwa anacheza kama winga. Mifumo pia hapa imekaaje?
Yes, mfumo wa kocha Miguel Gamondi ni kwanza na ulinzi back 3. Kwa hiyo unapocheza na back 3 katika mabeki watatu wale ambaye labda kama akianza Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na either Dickson Job. Dickson Job atakuwa anakabia upande wa kulia, Bakari Nondo Mwamnyeto atakabia upande wa kushoto, Ibrahim Bacca atakuwa eneo la katikati kuweza kuzima mali ambazo zinapatikana katikati. Ndio maana unaona yao muda mwingi zaidi utamkuta kwenye eneo la tatu la timu pinzani, Kibabage utamkuta katika eneo la tatu la timu pinzani. Lakini kwa upande wa Simba Sports tumeona mara nyingi kabisa wakianza na back 4 kwamba ni wachezaji wanne. Shemaloni Fondo anacheza Inonga. Upande wa kulia Kapombe, upande wa kushoto Mohamed Hussein. Na ndio maana unakuta kina Mohamed Hussein pamoja na Kapombe si mara kwa mara anakaa katika eneo la tatu la mpinzani. Mara nyingi zaidi labda akiwa ana overlap, wakipata mali kuweza kupandisha kwa tempa ya juu, ndio anapanda na kuweza kupiga cross na sio kwenda kumaliza mapana ya uwanja. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya mfumo wa Miguel Gamondi pamoja na Abdelhak Benchikha. Lakini sasa tukitazama, Babu Ali umeweza kuzungumzia namna gani ambavyo ye mwenyewe Kibabage atakuwa na utayari kwa sababu na uzoefu ambao amepata Young Africans kwenye michezo mikubwa na Simba bado anashiriki katika michezo mikubwa. So far na imani kabisa kwenye mentality ya mchezaji, kwa sababu sisi tunazungumza kama tetesi tu hapa kwamba Simba wanahitaji huduma ya Kibabage.
Ndio.
Na imani sidhani kama Kibabage kwa hivi sasa atakubali kwenda Simba Sports Club. Cha kwanza Babu Ali, Kibabage tayari alikutana na washikaji zake ambao wameaso wote kwa pamoja kutokea Moro Kids, kwa sababu Kibabage ni zao la Moro Kids. Baada hapo Mtibwa, baada ya Mtibwa ndo akafanikiwa kuweza kwenda Morocco. Baada ya Morocco akarudi KMC, KMC akaenda Mtibwa, Mtibwa akaenda Singida, Singida ndio akaenda Young Africans. Kwa hiyo unatazama kwamba tayari ashakutana na kina Dickson Job, kina Kibwana Shomari ambao wote wapo Young Africans, kina Msheri ambao kuna picha mbalimbali ambazo zinasambaa yeye wakiwa pamoja toka udogo wao. Kwa hiyo ni furaha ambayo anaipata katika kikosi cha Young Africans kuweza kuwa na washikaji zake ambao wameaswa pamoja. Lakini kitu kingine, performance ya Yanga msimu huu katika mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa. Na imani Kibabage anatamani kuweza kuvaa medali ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC akiwa na Young Africans, kwa sababu ukitazama utofauti wa alama kati ya Young Africans na Simba ni utofauti wa alama 7. Kwa hiyo Young Africans ina nafasi kubwa kwenda kutetea ubingwa wao tofauti na Simba Sports Club. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kwa hivi sasa yeye kuweza kukubali kwenda Simba wakati anajua kabisa Young Africans ina nafasi kubwa kutoa ubingwa. Atakuwa kama anapishana na gari la mshahara Babu Ali. Kwa na imani kabisa kwenye mentality yake anatamani kuweza kutoa ubingwa akiwa na Young Africans. Mbali na hilo tumeona kwenye mazingira kiujumla ya yeye kuweza kupambana kwenye football. Tumeona Young Africans tayari kashakwisha kuipambania namba anapata. Mbali na namba tumeona mashabiki bado wamekuwa na imani naye mara nyingi zaidi. Kwa hiyo na imani kabisa sidhani kama mentality yake itamtuma kwamba hivi sasa atoke Simba Sports Club.
Yaani yuko sehemu ambapo watu wana furaha, wamepoa, sio watu wa kulalamika sana kwa sababu timu inafanya vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo kila siku the way anavyokuwa kwenye mchezo watu watampokea. Tofauti ukienda sehemu ambapo kidogo team sometimes inapata matokeo kwa kustruggle. Yaani siku utapokuwa hauko sawa kwenye mchezo watakuzungumzia.
Na siku zote Babu Ali, mchezaji yoyote duniani anapenda kwenda kwenye timu ambayo Inapata ushindi game after game, lakini pia inapata vikombe kila wakati. Hiyo ndio timu ambayo mchezaji mara nyingi anapenda kuweza kuiona. Tumeona sakata la Prince Dube akazungumza kwamba yeye anatoka Azam sababu kubwa kwamba timu haina malengo ya kuweza kuchukua ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu anapenda timu, anapenda mafanikio, anapenda kuwa na medali, anapenda kuwa na show off, lakini pia anatengeneza CV yake kwenye career ya football. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kwenye mentality ya kawaida, kwa maoni yangu sidhani kama Kibabage ataridhia hivi sasa kwenda Simba Sports Club.
Vipi kwa upande wa nafasi? Mchezaji kama Nickson Kibabage umesema na miaka 23. Ni mchezaji ambaye anahitaji mafanikio zaidi kwenye soka. Pengine sio kuishia Young Africans tu au Simba Sports Club.
Kabisa, kabisa.
Alikuwa tayari ameshajitafuta, ameenda zake Morocco akarudi. Lakini kurudi kwake sio bahati mbaya kutua Singida, akapelekwa kwa mkopo Young Africans, club ambayo sasa hivi tunaona ishaanza kuuza baadhi ya wachezaji kama kina Fiston Kalala Mayele, walikuja wakafanya vizuri wakauzwa kwa madau marefu sana. Lakini pia klabu ambayo sasa hivi imeanza kuchipukiwa kuangaliwa zaidi barani Afrika, nafasi yake kwenda mbali zaidi kwenye soka. Tunaona pia kupitia Young Africans hata kikosi cha timu ya taifa wana idadi kubwa ya wachezaji ambao mara kwa mara huwa wanaitwa na ndio sehemu za kwenda kuonekana na kujiuza zaidi. Vipi akiwa klabu ipi unamuona nafasi yake zaidi hapo kujiuza kati ya Simba Sports Club, tukiangalia kwa vilabu vya nje sasa vya Tanzania?
Yeah, so far kwenye timu zote Simba na Yanga ana nafasi kubwa ya kuweza kuonesha kipaji chake. Na kwangu mimi kwa performance ambayo yuko nayo Kibabage, work rate yake, energy yake, namna ambavyo anajituma, namna ambavyo anapambana, ni mchezaji ambaye namtabiria mema zaidi ndani ya misimu miwili mitatu ijayo. Ni mchezaji ambaye huenda akaenda kucheza soka nje ya Afrika, huenda akaenda Ulaya kabisa moja kwa moja, kwa sababu bado umri unaruhusu, bado damu inachemka, bado anapambana, lakini bado ana talent. Kibabage tumemshuhudia kuanzia kwenye kikosi cha Serengeti Boys ambacho kilienda Gabon kikafanya makubwa zaidi Babu Ali.
Na wengi walifika mbali.
Tumeona yes, na wengi walifika mbali. Tumeona ameweza kupata nafasi ya kwenda kucheza nchini Morocco pasipo kupitia Simba na Yanga, na akaweza kufanikiwa na akaweza kucheza japo akarudi tena Tanzania. Kwa hiyo naona bado ni mchezaji ambaye kuna kitu bado anacho, lakini muda ndio utakaoongea yeye namna gani ambavyo atakwenda kupata mafanikio makubwa zaidi. Na kitendo cha kuja Young Africans au cha kwenda Simba Sports Club pia ni daraja lake kubwa sana la yeye kwenda kujiuza zaidi kwenye michezo mikubwa, hususan katika michezo ya hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, kwa sababu wadau wengi wa soka atakwenda kutazama huu mchezo na Mamelodi. Kwa hiyo pia yeye ni jukwaa lake la kuweza kujiuza na kuweza kuongezea thamani. Alivyoenda Morocco thamani yake ilipanda, lakini alivyoshuka Tanzania thamani yake ikashuka. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ameweza kushuka. Kwa hiyo na imani bado anajitafuta zaidi kuweza kupata nafasi ya kuweza kuonekana zaidi na kwenda kutusua. Kwa hiyo so far namuona Kibabage anastahili kabisa kucheza soka nje ya Tanzania na hata kwenye bara la Ulaya anaweza kupata nafasi na anaweza akakuonesha kitu gani ambacho yuko nacho.
Yes, haya yote ambayo tumeyadiscuss hapa, pointi ya msingi, tuachie maoni yako hapo chini, lakini subscribe pia ili uwe number 1 kupata habari zetu kila ambapo tunapokuletea kutoka hapa. Lakini fahamu kwamba udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel ambao wanapatikana mkoa wa Morogoro, na hivi sasa wanakutangazia tunaweza kusema nafasi pale, kwa sababu soon inaenda kufunguliwa. Ukitaka huduma mbalimbali za malazi, chakula, usalama wa kutosha sana unapatikana pale. Wana parking nzuri ya kisasa, lakini pia huduma ya free wifi inapatikana pale Sweet Africa Hotel. Wanapatikana mkoa wa Morogoro pale Msamvu. Safari zako zote za Morogoro, chagua Sweet Africa Hotel. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.